Zenu wapendwa wangu, nimerudi tena mie kwako kama Hadija Raj. Asanteni sana kwa nyote mashabiki zangu mliokuwa mkinitafuta kwa njia zote, walokuwa wakinishirikiana na mimi katika live yangu ya kila Jumamosi kuanzia saa 3:30 usiku hadi saa 4:30 usiku katika page yangu ya Ustawi wa Ndoa Facebook na Instagram kama Hadija Raj 10. Nashukuru sana, mmekuwa mkinipatia support ambayo nahitaji sana kutoka kwenu. Na kwa leo nililotaka kuzungumzia ni kuna malalamishi kadhaa nimeyapata kwa wanawake wale ambao wamepitia ndoa ambazo wamekabidhiwa kwa waume zao bila kupewa mafunzo yoyote. Na wakitoka nyumbani ni wanawake ambao walikuwa hawajawahi kuonana kimwili na wanaume, yani kwa wakiwa bikra. Hakuna mafunzo yoyote unampatia mwanao ambaye anaenda kukaa na mume. Kumaanisha mafunzo ya chumbani hujampa, hujamwambia ataenda siku ya ndoa, usiku wa ndoa atakutana na mume wake, watafanya nini, anahitajika kufanyaje. Mume pia naye hana mafunzo ya kuwa ataanzaje kumwingilia mwanamke, anamwandaa ama hamwandai. Mambo kama haya yamesababisha watu wengi kuishi katika ndoa wakiwa wamechukiana. Yaani unajua mwanamke akiingiliwa wakati wa kwanza kabisa, alafu haingiliwi kwa njia ya utaratibu, anakuwa na chuki, anahisi maumivu, na hayo yote hakuambiwa. So hakuwa amejiandaa kisaikolojia kuwa yatamtokea. Anajua tu ndio kuna kuwaga na mambo katika ndoa, lakini hajui ni yepi ama yanaanzaje, ama hata akimaliza anajiosha vipi. Wanawake wanaachwa hivi hivi bila mafunzo, anakaa wiki moja, wiki mbili hajajiosha vizuri mpaka anaanza kutoa harufu. Haya yote wazazi mnajua mko na jukumu. Kama wewe huwezi, mtafute anayeweza kumfunza binti yako kabla ya kumpeana kwa mume. Mume kadhalika. Tunavyojua si Waswahili sana, usiku wa ndoa unampatia, kuna kombe la bwana harusi sijui ambalo linatiwa, anatayarishiwa maziwa yamejazwa kungumanga ndani. Akimaliza pale ana hamu sana na ana nguvu zaidi ya kufanya tendo la ndoa. Je, umemwambia ataanzaje? Umemfunza ataanzaje kumwandaa mwanamke alafu ambaye ni bikra, hajawahi kuingiliwa na mwanaume yoyote, in a way that hatamuumiza, na maumivu yatakuwepo lakini hayatomwathiri kisaikolojia. Wengi hawasemi. Mwanamume akifika pale yuko tayari yeye kuingia, yule mwanamke hayuko tayari, hajui hata ni vipi, hajui mtu akiandaliwa ndio ana lubricate. Kuna watu wanaoza mabinti zao wakiwa wadogo sana. Hata research zingine hawajafanya. Wengine wanaoza miaka 16, miaka 17, miaka 18. Kunao hata sisi tukikataza, hata watu wakikataza kuwa huyu hajakuwa kiakili, atakwambia kidini anaruhusiwa kuolewa. Sasa ndio hayo. Je, kuruhusiwa kuolewa, wewe kama mama, wewe kama baba umemwandaa, umemtayarishia? Kwa hivyo haya mambo kama haya yanazidi kuwaathiri wale kama watakuwa kwenye ndoa. Na wengine hata baada ya mwezi ama miezi miwili mwanamke anarudi kwao, maana hakuyategemea, anaumwa, anaona yani kumbe dhiki, kumbe ndoa ilikuwa ni hivi. Hakuambiwa na mtu maskini. Sasa anaona kama amekuwa punished, anahisi kuwa yule mtu ni kama amemnajisi. Mwanamke hajazoea kuvua nguo mbele ya mwanaume, anashindwa yule mwanamume namvulia nguo, nitaanzaje? Itakuwaje? Anaona aibu, anamuonea mumewe aibu. Sasa ndio hapo katika hali ya kuingiana, ndio ile wanazima taa, mambo mengi, kuna mchubuano, maumivu, alafu mwisho wa siku kesho tena mwanaume anataka tena, pale pale mwanamke kaumia, haumjali. Yaani ile inaanza kuleta chuki kati ya nyinyi wawili.
Na hatimaye ndoa kama ile huwa wakati mwingi na ndoa nyingi kama hizo hazidumu, ni chache tu ambazo huwa zinadumu katika hali hiyo. Tafadhalini, kile ninachoomba sana, tuwe tunawafunza wanandoa kabla ya kuingia kwenye ndoa. Ndoa utawafunza kupika, utawafunza kuandaa chakula juu ya meza, kufanya usafi ndani ya nyumba, na pia ya chumbani mfunze. Usiogope, msiogopane, ni mwanao, una jukumu kumfunza. Ukisema utaonea aibu alafu inakuwaje? Kama unaona aibu, mtafute muhusika ambaye anaweza kumwelezea kwa njia nzuri na akaelewa. Sina ya ziada, ila leo hilo lilinikera na nikahisi lazima nilitoe, manake inasababisha mwanamke anakuwa anaathirika kisaikolojia, anahisi ni kuwa amerepiwa ndani ya ndoa. Unaona mambo kama hayo hakuyatarajia na hakujua kuwa yapo. Unasikia? Sasa tafadhali tukue tukiwaandaa wake waume wakuwe wakiandaliwa kabla ya ndoa. Sina ya ziada. Ndio mia Hadija Raj. Ukinitaka unanipata katika Facebook page yangu ya Ustawi wa Ndoa. Unaweza kunipata Facebook kama Hadija Raj, unaweza kunipata kwa Instagram kama Hadija Raj 10, na huwa niko live kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 3 usiku hadi saa 4 usiku, masaa ya East Africa, saa 3:30 hadi saa 4:30 usiku. Pale unakuwa na fursa katika Instagram kama Hadija Raj 10, na katika Facebook page yangu, ukurasa wangu wa Facebook unaitwa Ustawi wa Ndoa. Nakuwa niko live pale kote. Kwa hivyo tuendelee kushirikiana, karibuni sana na tuzidi kuelimishana. WhatsApp group yangu kwa wanawake bado inaendelea na we are yet, tumebakisha muda kama kidogo kumaliza sessions zetu. Alafu WhatsApp group ya wanaume itakuja mwaka ujao inshallah. Nawapangilia kwa mwaka ujao. Najua kuna mengi ya kujifunza kuhusu ndoa, kuhusu kuishi na mwanamke. Wengi wanajaribu kumjua mwanamke ili waishi naye vizuri katika ndoa ambayo itadumu. Hayo yote tutayazungumza muda utakapofika inshallah. Nawapenda sana na nafanya haya kwa ajili yenu. Bye.